One thing I love ni ya kwamba all my pastors wako huko. I cannot complain about them. At times tunawaambia twende kesha, twende maombi, mnakataa. Lakini kitu moja nashukuru ni ya kwamba watoto wangu wanapenda maombi, wanapenda kutafuta Mungu. Wakati mwingine washirika wanakataa, lakini sisi tunataka. Ambia jirani yako, hata wewe taka, katika jina la Yesu. Amen. So tutaanzia hapa. Microphone iko wapi? Ya, tuanzie pale, itakuwa ni vizuri in Jesus name. Wakishie microphone alafu mjue tunarekodiwa. We are online.
Haleluya.
Tuanze sermon please.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Nimeokoka. Kwa majina ni Esther Ann Mwangi, na Mwangi hakukuja, ako huduma Ruai, na amemsalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mumesalimika?
Amen.
Na Reverend anajua tuko hapa. Unajua yeye ndio mkubwa wetu. Sasa tukipita watu wengi ni lazima tuambie mkubwa wetu, tunamwambia tuko kwa brother. Na ndiposa tuko wapi? Lakini tuko kwa brother Apostle, lakini Apostle naye ako na mtoto wake.
Hapa. Amen.
Bwana asifiwe na awabariki, na nimefurahia kuwa mahali hapa siku ya pili, kwa sababu tulikuja wakati mwingine na tukapitia huku wakati ule baba alikuwa anaomba huku akitawaza hii kikao. Kwa hivyo nimefurahia sana Bwana, ni kwa sababu nimeona Barnabas mko mbele, na Bwana ataendelea kuwainua, na ni katika jina la Yesu. Na mbarikiwe.
Amen. God bless you so much. Amen.
Bwana asifiwe.
Hatutaketi, tutakaa hivyo mpaka wamalize in Jesus name.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Mrs. Pastor James kutoka Kikopey chini ya Apostle Paul.
Amen. Bwana asifiwe. Pastor James kutoka Kikopey, Bwana wabariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor James Grace Barnabas.
Amen. God bless you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Grace James Barnabas, kwa chini ya Apostle Paul.
Amen. God bless you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa John Macharia wa Mushebinau Nyabura. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, kimbilio tena tegemeo la maisha yangu. Last time wakati nilikuwa hapa sikuwa nimeconfirm ya kwamba mimi ni mwana Victory, lakini nilikuwa nishazaliwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Naona venye unazaliaga lakini unajifanya kichwa gumu kidogo, lakini sasa officially mimi ni wa Victory World Outreach na nashukuru Mungu. Tutaenda pamoja, tutasonga mbele katika jina la Yesu.
Amen. God bless you.
Na hudumu pale town chini ya dad.
Amen. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono kama unaniona.
Hallelujah.
Kwa majina naitwa Joseph Ouya, niko chini ya Apostle Paul na ninafurahia.
Amen. Amen.
Tufanye kazi ya Mungu, tufike ng'ambo ile.
Amen.
Asante sana.
God bless you so much.
Haleluya.
Amen.
Pastor Jeremia Kanjwere chini ya mchungaji Apostle Paul.
Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naitwa Miss Jeremia.
Amen. God bless you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jacinta Kiruri tukiwa chini ya Apostle. Mbarikiwe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amesahau kusema ni pastor wa Nairobi.
Pastor Kiruri Thogonoi nikiwa chini ya mtilio wa mafuta wa Mungu Apostle Paul. I'm the first born. Thank you.
Amen. God bless you. Na mimi naitwa Paul, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na tuko na mke wangu hapa anaitwa Milka, na hawa ni watoto wetu na tumebarikiwa. Amen.
Amen. Praise God. I'm Milka Paul. I'm blessed. God bless you.
Amen. God bless you. Unaweza keti na hiyo microphone, tuwapigie hawa wapendwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So kwa wakati huu nataka nichukue nafasi hii niwaambia kwamba kesha zetu sijakuwa nikihubiri, wale ambao mmekuwa mkijua mimi kesha nakujaga nikiwa muibaji na nikiwa muombezi. Bwana asifiwe. For those keshas, my sons ndio wamekuwa wakiminister. Na let me tell you, watoto wangu Ni kama kinga yenye imetolewa kwa moto. Ciana ciakwa nĩ ta gĩcinga kĩrutĩtwo mwaki-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku wa leo tunaenda kubarikiwa. Amen. Hatutahubiriwa na Kikuyu, tutahubiriwa na lugha yenye kila mtu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza huku tukahubiriwa na Pastor James. Pigieni Pastor James wa Kikopey makofi. You remember how powerful it was? Tukaenda huko Kikopey tukahubiriwa naye Pastor Grace, akatuhubiria vizuri sana, mpigieni makofi. Tukaenda Sogonoi tukahubiriwa na ndugu yangu Pastor Mwangi, tumpigie makofi in absentia. Na siku ya leo tunaenda kuhubiriwa na mtoto wangu, my first born in Nakuru, ambaye anaitagwa Pastor Bernard Kamau Kiruri. Tumpigie makofi mazuri anapokuja in Jesus name.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nichukue nafasi hii niweze kumwambia Bwana ni asante, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu na ahadi zake ni za milele. Praise be to God. I want to take this chance and this moment to thank my dad, na niseme ya kwamba ni vizuri kwa sababu kuwa mahara hapa, amen, sio bahati ama kubahatisha, bali imegharimika mkono wa Mwenyezi Mungu. Praise be to God. Tumetoka mbali na ninashukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake, na kweli fadhili za Mungu wetu ni za milele. Haleluya. Mimi nataka nishukuru Mungu, na wakati ambapo alikuwa akinena nilikuwa nasema ya kwamba aongezee kuchuna. Amen. Kwa sababu kwa wakati mwingi, wakati ambapo Kristo alikuwa anahubiri, wakati mwingi alitumia the parables. Haleluya. Ni kwa nini alikuwa anatumia parable? Amen. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba kuna wale ambao angetaka wasikie na wale wengine hawangesikia. Praise be to God. Kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa ni vichwa ngumu na shingo zao ambazo zinaitwa ni shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kuambia Mungu siku ya leo, amen, aniumbie moyo kama nyama. Haleluya. Na ule moyo kama nyama ndiposa neno lake, amen, liwe na nafasi ambapo litakaa. Praise be to God. Wakati ambapo my dad anatusemeza ama anasemezana na sisi, amen, sina shaka na sinaga shida wakati ambapo anasema, kwa sababu ninajua ya kwamba leo ninaambiwa hivyo, what about tomorrow, itakuwa namna gani? Amen. Kesho ni mimi, na nijue ya kwamba ile hatua, praise be to God, ama ile hatua anayoiondokea mimi mwenyewe nami ninaikanyaga. Amen. Praise be to God. So ninashukuru Mungu wakati ambapo alikuwa anasema, na kweli si uongo, my dad anasema, he speaks true. Kwa sababu ukiangalia sisi kama Thogonoi, haleluya, wazee hawakukuja. Amen. Ingawa kuna baadhi. Amen. Ninashukuru kwa sababu ninaona Baba Kariuki pale, ninaona John pale, na ninaona wengine pale, hata Baba Kagai pale. Praise be to God. Mungu wa uzima wabariki sana. Praise be to God. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake hata siku ya leo kusimama mbele ya madhabahu haya ya Victory World Outreach. Niseme ya kwamba imegharimika mkono wa Bwana. Amen. Ambia jirani yako leo ni siku ya kubarikiwa. Mwambie leo sitatoka mahara hapa kama vile nilivyoingia, kwa sababu nitabarikiwa, nitainuliwa, nitabadilika. Haleluya. Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Praise be to God. Siku ya jana mahali ambapo tulikuwa, apostle alinena neno na lile neno likaniguza sana. In the book of Genesis 49 and verse number 21. Inasema ya kwamba Naftali ni kama ayara. Amen. Aliyefunguliwa. Hallelujah. Praise be to God. Maneno yake ni mazuri. Praise be to God. Hallelujah. Lile neno nikaliweka ndani ya moyo wangu.
Nikaambia Mungu ya kwamba haleluya, siku ya leo mimi ni kama Naftali aliyefunguliwa. Praise be to God. Na ninajua ya kwamba hata maneno nitakayoyanena nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni maneno itakuwa na utamu. Haleluya, kwa sababu neno la Bwana, praise be to God, ni tamu, ni zaidi ya asali.
Amen.
Haleluya. Ninashukuru huyu Mungu kwa sababu lile neno lilinijenga. Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimesikia kwamba nimeshikana. Haleluya. Lakini wakati ambapo lile neno lilinenwa, nilisikia nimefunguliwa. Nikasikia kuna jambo limetendeka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nikasikia kweli nimefunguliwa. Na niwaambie jambo on the spot. Amen. Simu zikaanza kuingia. Haleluya. Kwa ile kazi huwa ninafanya, nikaanza kusikia simu zimeanza kuingia. Kwa hivyo nataka nikwambie namna gani yawezekana usiku wa leo umefungwa. Haleluya.
Amen.
Lakini hautatoka hapa bure.
Jesus.
Utatoka hapa kama umefunguliwa.
Hallelujah.
Utasema kama Naftali ya kwamba mimi nilikuwa nimefungwa, lakini sasa nimefunguliwa.
Yes.
Maneno nitakayoyatoa ni maneno matamu, ni maneno yani ina kibali.
Amen.
Haleluya. Ni maneno iliyojawa na kibali.
Hallelujah.
Praise be to God.
Amen.
Kwa Mungu kuna raha. Kwa Mungu kuna raha. Haleluya.
Amen.
Tufurahie Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Praise be to God.
Amen.
Siku ya leo nataka niwahubirie, niwaletee neno la Mungu, na kichwa cha siku ya leo, praise be to God, nataka kunena kuhusu the spirit of Gehazi. Haleluya. Ambia jirani yako, the spirit of Gehazi. Roho wa Gehazi. Haleluya. Roho wa Gehazi. Amen. Wakati ambapo mchungaji alipokuwa akinena, praise be to God, nilikuwa naambia Mungu, Baba, ninakataana na roho wa Gehazi. Kwa sababu roho wa Gehazi, amen, ni roho ambao hasikiagi. Amen. Yaani ana roho, ana macho lakini haoni, ana masikio lakini hasikii. Haleluya. Ndiposa nikasema nilipokuwa nimeketi pale, nikauliza ya kwamba yawezekana kuwa ninalihubiri neno, naye mchungaji anasema hapa tuwe tuna ule roho, praise be to God. Lakini ninajua usiku wa leo, haleluya, in the mighty name of Jesus, haleluya, we are going to break the spirit of Gehazi in the mighty name of Jesus. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Gehazi, haleluya, alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Amen. Na walipokuwa wakiandamana, si kana kwamba Gehazi hakuona vile mtumishi wa Mungu alivyokuwa akifanya. Ni kama siku hii ya leo tunaye mtumishi wa Bwana aliye ndiye baba yetu. Amen. Si kana kwamba hatujui kazi anayoifanya, si kana kwamba hatuoni matendo yake, si kana kwamba hatusikii, praise be to God. Lakini kwa wakati mwingine, haleluya, tunataka masikio yetu isisikie, tunataka macho yetu yasione, haleluya. Lakini nataka nikuambie hivi, praise be to God, hakuna kitu ambacho kitaondoka, itazidi kufanyika kwa sababu ni Mungu atendaye. Praise be to God. Ambia jirani yako, roho wa Gehazi ashindwe. Mwambie ashindwe. Lakini utakapoendelea, nitakuuliza tu swali, nikuulize ya kwamba unaona kama uko na ile roho ya Gehazi. Haleluya. Kwa sababu tutaona vile Gehazi walipopelekana na huyu mtumishi wa Mungu Elisha. Praise be to God. Maandiko inasema ya kwamba Elisha alikuwa, amen, alikuwa ni kama a servant of Elijah. Amen. Na walipelekana vizuri. Praise be to God. Wakapelekana vizuri hatua kwa hatua. Elijah alipokuwa akitembea, maandiko inasema ya kwamba Elisha alijua. Haleluya. Mahali popote Elijah angeenda, Elisha alijua.
Haleluya. Sijui siku ya leo sisi ambao tuko hapa kama tunajua the steps of our Father. Amen. Sijui kama wewe unajua hatua za baba yako. Sijui kama wewe unajua ni nini ambacho anakihitaji. Sijui kama wewe unajua ni nini kimpendezacho. Haleluya. Ni vyema tuwe watu wenye kadri ya Roho. Amen. Ambayo itampendeza Mungu. Praise be to God. Ninashukuru siku ya leo kwa sababu ninaambia Mungu usiku wa leo, niumbie moyo kama wa Elisha, moyo wa kusikia, moyo wa kutembea na Mungu, moyo ambao utakuwa na masikio. Haleluya. Na ndiposa nijue kila hatua anapoifanya. Amen. Kwa sababu kuna Mungu. Everything we need. Amen. Kwa sababu ya Roho wa Bwana tutaipata. Si kusema ya kwamba mambo mengi ni magumu sana, lakini ni kwa sababu ya kutii na kusikia. Haleluya. Tutaenda mbali, tutasikia, tutatenda na Mungu atafanya. Praise be to God. So ninataka niingie katika maandiko na nizidi nikwambie hivi, huyu Elisha na Gehazi walipelekana. Na nikukumbushe, siku moja kuna jambo lilifanyika. Huyu Elisha wakati mmoja jeshi la Asiria liliwavamia, na huyu kijakazi wake akaamka mapema sana. Na alipoamka mapema sana, maandiko inasema akaona kwamba wamezingirwa. Haleluya. Sometimes, amen, kuna mambo ambayo mtumishi wa Mungu hunena, tunaona kana kwamba yani unajaribu hata kukondoa macho, lakini hakuna kitu ambayo unaona. Lakini wakati ambapo atanena, praise be to God, kwa sababu katika kinywa cha mtumishi wa Mungu, haleluya, kina nguvu na kina uweza. Usiku wa leo ninajua ya kwamba atakapoinuka na kutabiri, kuna mambo yatabadilika, kuna maisha itabadilika, kuna magonjwa itaponywa hapa. Haleluya. Wale walio chini watainuliwa katika jina la Yesu.
Amen. Hey.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna Mungu.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Si kwa sababu ya kitu kingine. Ni kwa sababu ya kutii.
Sure.
Ni kwa sababu ya kusikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo cha muhimu siku ya leo ama usiku wa leo, ujiulize hivi, nimekuja mkesha, amen, Nitarudi namna gani?
Yes. Yes. Amen. Amen.
Itakuwa namna gani?
Amen.
Nitabarikiwa ama nitaenda na laana? My God. Haleluya.
Jesus.
Ni juu yako siku wa leo.
Amen.
Ujiulize, nitarudi nyumbani namna gani?
Amen.
Nitaenda kama nimebarikiwa ama nimelaaniwa?
Amen. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kwa sababu nataka nikwambie hivi, tutasikia kama huyu mtumishi wa Bwana, amen, vile walipelekana na huyu Gehazi.
Amen.
Maandiko inasema walipokuwa wamezingirwa, amen, Akakimbia pale akamwambia Elisha, mimi nikuja kwa baba yangu nimwambie baba, sasa watu wametuzingira hapa, maadui wamekuwa wengi, tutafanya namna gani?
Amen.
Haleluya. Naye baba hana stress, baba amelala mahala pale kwa sababu anajua ya kwamba yule Mungu anayemtumikia ni Mungu wa ukweli, yule Mungu anayemtumikia ni Mungu aliye na uwezo, yule Mungu anayemtumikia hawezi muacha, kwa sababu ni Emmanuel, Mungu pamoja na yeye. Haleluya.
Amen.
He is the living God. He is the mighty God. Jamaa ikaona hapana, hii hapana ishiki, ikarudi pale tena ikamwambia baba, si ninakwambia tumezingirwa na wale ambao wametuzingira, mimi ninaona tu ni kukuja wanakuja, na hawa ni wengi sana.
Ndio.
Haleluya. Kuna wakati mwingine nataka nikwambie ya kwamba unapoamka unakutana na mambo imekuzingira. Haleluya. Lakini nataka nikwambie, this is the night, this is the no, not the night of fear. Haleluya. Lakini ni usiku wa kujua ya kwamba tuna Mungu, Mungu anayetutetea, Mungu anayetuinua, Mungu anayebadilisha maisha, kwa sababu tunaye. Usiku wa leo tuko na yeye.
Haleluya. Gehazi akaona hapana, anatetemeka tu. Kwa sababu nataka nikwambie hivi, tunaweza tembea na baba yetu. Haleluya. Tunaweza tembea na baba yetu.
Amen.
Baba yetu tunamjua ya kwamba namtumainia Bwana.
Amen.
Na hapa kuna jambo nimejifunza usiku wa leo, ya kwamba tunaweza tembea na baba lakini tusijue ni nini ambacho baba amebeba.
Amen. Amen. Sure.
Tunaweza tembea na baba lakini tusijue baba ni nani.
Amen.
Tunaweza tembea na baba lakini tusijue ya kwamba Mungu wake ni Mungu mgani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Sure.
Maandiko inasema ya kwamba Elisha walipomsumbua sana, Elisha akaambia Mungu, na siufungue huyu macho aweze kuona. Haleluya. Ninaomba usiku wa leo wale ambao hawaoni, Mungu awafungue macho.
Amen. Amen.
Wale ambao hawatambui, Mungu awape roho ya kutambua, na ndiposa tukaweze kujua yule Mungu tunayemtumainia ni Mungu mgani.
Amen. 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 Yes. Hey. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Hiyo ikaisha.
Yes.
Maandiko yanasema vizuri sana, alipofunguliwa akashtuka, akaona farasi, amen, walio wengi sana juu ya mlima, waliozingira majeshi yote.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba usiku wa leo tufunguliwe macho yetu tuweze kuona.
Amen. Amen.
Oh my God, tufunuliwe tuone Mungu wetu ukuu wake vile ulivyo.
Amen. Amen. Jesus. Oh. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa.
Amen.
Mungu wetu anauweza.
Amen.
Hallelujah. Praise be to God.
Amen.
We are serving the mighty God.
Sure.
Mungu aliye na nguvu.
Amen.
Mungu aliye na uweza.
Amen.
Praise be to God. Ya pili, hata wakati ambapo Gehazi aliona hii yote, amen, hai, alisahau.
Yes. Hey.
Na ninaomba siku ya leo, oh my God, wale ambao wanasahau
Yes. Jesus. Yes.
ile mambo ambao wanafunzwa, haleluya, ni vizuri sana tuwe watu ambao tutakuwa na kumbukumbu.
Yes. Amen.
Tukumbukage yale mambo tumeona, tukumbuke mambo ambayo tumeyasikia.
Amen. Oh yes.
Haleluya, kwa sababu itatufaidi.
Yes.
Lakini Gehazi hakufaidika.
Oh yes.
Hata alipotembea na mtumishi wa Mungu, hapa alipoona miujiza iliyotendwa hakufaidika.
Yes. Amen. Yes.
Ninaomba usiku wa leo hapasipatikane mtu hata mmoja atakayetoka na huu mlango pasipokuwa na kufaidika.
Jesus. Jesus. Oh yes. Amen.
Usiku wa leo atakapokuwa akitoka aseme nimemuona Mungu.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Uwe ni mkesha ambao tutaona Mungu.
Yes.
Ni mkesha ambao tutafaidika.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Mungu wetu na atusaidie.
Amina.
Maana ninajua ya kwamba hata sisi wenyewe baadhi ya wengine, hata kama tumeona matendo mengi hayatufaidi.
Sure.
Ni vizuri sana tunapoona na macho yetu.
Sure.
Na ilibidi yeye, kwa sababu haya macho ambayo tunaona nayo haijatosha.
Yes.
Ambia Mungu, nifungue macho ya kiroho niweze kuona mbali.
Ndio. Yes.
Ambia Mungu, nifungue macho ya kiroho niweze kutambua.
Yes. Yes.
Ambia Mungu, nipe masikio ya kiroho na ndiposa niweze kukusikia, kwa sababu masikio ya mwili hayasikii kitu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Oh, Jesus. Amen.
Mungu atukumbuke.
Amen.
Ninajua nikimaliza ibada hii, nikimalizia maneno haya, ninajua namba kubwa ni ile itainuka na kupiga magoti mbele ya Mungu na kutubu makosa na dhambi na kujirudia wenyewe.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Jesus.
The second time, amen, ni hii ambayo ninataka kunena usiku huu wa leo. Ni wakati ambapo Elisha anamponya Naamani. Praise be to God.
Amen.
Yaani hata tumeona mambo mengi sana. Tumesikia mambo mengi sana.
Yes.
Tumeona miujiza ikifanyika.
Amen.
Amen. Lakini bado tumekausha mioyo yetu.
Oh, yes.
Hallelujah. Ni vizuri sana watu wa Mungu, despite na kujua hii yote. In the book of 2 Kings 20 and verse number 24.
Amen.
And before I read that, let me say something. Gehazi ministered under Elisha, but he was a crooked servant. Hata kama alikuwa akifanya chini ya mtiliwa mafuta,
Mm-hmm.
hakuwa mfuasi mzuri. Amen. Hata ndani yetu makanisani kwetu. Amen.
Amen.
Even if we have a good, tunao watumishi wa Mungu.
Amen.
Kuna watu, sijui nitasema vichwa ngumu. Nikisema hivyo nitasema mbaya. Nitasema vibaya. Kwa sababu nataka nikuonyeshe hivi. Huyu mambo ambayo alifanya hakumfanya Elisha mambo mazuri.
Sure.
Lakini alikuwa akifikiria ya kwamba, amen, haya yote yatamcost Elisha.
Sure.
But I want to tell you, hallelujah, hakuna cost angempeleka Elisha.
Amen. Amen.
Kwa sababu Elisha alizingatia mambo ambayo Mungu alimnenea.
Amen.
Elisha alizingatia kadri, hallelujah, ya hatua ambazo Mungu alimfanya akanyage.
Amen.
Elisha alizingatia sheria na katiba ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo hakuna kitu.
Uh-huh.
But Gehazi alizidi kukausha kichwa. Alizidi macho yake kufumbana.
Sure.
Hallelujah. Hakuna kitu ambacho aliona.
Amen.
Hakuna kitu alisikia.
Amen.
Huyu ni mtu alikuwa ni mtu wa aina gani? Hebu uliza jirani yako. Wewe ni kama Gehazi.
Kama ni Gehazi.
Sio mtingishe tu. Muulize, wewe ni kama Gehazi.
Wewe ni kama Gehazi. Hapana.
Amen. Inaendelea kusema ya kwamba one thing he forget was that his master was a prophet and was able to hear and to see what was done in secret, but choose to remain quiet.
Amen.
Si kana kwamba hakujua, yani alisahau, hakutambua ya kwamba ingawa, amen, hakujua ya kwamba Elisha was a prophet, na alitambua mambo mengi sana.
Amen. Uh-huh.
And I want to say this, hallelujah.
Amen.
Tusifikirie ya kwamba our dad Apostle Paul, amen, wakati mwingine tunaweza muangalia tuone kana kwamba hakuna kitu ambacho anakijua, lakini nataka nikwambie siku moja ambayo atakufunulia akwambie mambo yote ambayo unayafanya, but alichagua kunyamaza.
Amen. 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 Jesus. Uh-huh.
Wakati mwingine tusione amenyamaza tukaona kana kwamba hajui. Wakati mwingine usione mtumishi wako amenyamaza ukafikiria hajui.
Jesus.
Yaani yeye tu amechagua kitu moja, anyamaze.
Oh.
Praise be to God.
Amen.
Anajua mambo mengi sana, lakini jambo alilolichagua, amen. Wakati mwingine anakaa kama ile madhanje inaitwa nini? Ile ya mtoni. Wakati ambapo maji, Amen. Wakati mto ambao hujafurika imesimama hivi, haleluya.
Yes. Amen.
Lakini wakati ambapo mto umefurika inainamishwa hivyo, haleluya.
Amen.
But alafu inarudi inasimama.
Sure.
Unajua wakati mwingine wewe unajificha, unafikiria kwamba mtumishi wa Mungu hajui. Sometimes Mungu anamnenea hata wakati amelala.
Uh-huh.
Wakati mwingine awadada alinipigia simu na akaniambia inaendelea hii na hii. Nikamuuliza nani amekuambia hii maneno yote?
Uh-huh.
Hallelujah. But alichagua kunyamaza. Ambia jirani yako, si kana kwamba haijulikani.
Sio.
Mwambie inajulikana, lakini mtumishi tu ni kunyamaza.
Inajulikana ni kunyamaza.
Hey, tumenyekanaga maundu maingĩ mũno. No nĩ gũkirakiraga. Sinaona Elisha sie kana kwamba, lakini sometimes tunachukulia kule kunyamaza. Nikio njugire, wacha tuwekwe, wacha tuchunwe,
Hiyo.
wacha tuguzaguzwe kidogo. Haleluya.
Amen.
Lakini hebu tazama hapa, kama hatutachunwa, kama hatutakubali kuambiwa, amen, haleluya, kuna mambo pale mwisho itafanyika, na mambo ambayo itafanyika si mambo ambayo wewe unafikiria.
Amen. Amen.
Pale kutaonekana kifo,
Sure.
lakini before tufike pale, ni vizuri sana tufunguke macho ya kiroho, tufunguke masikio ya kiroho, tuweze kusikia vile Mungu anavyonena, kwa sababu wakati ambapo ameinuka na wakati ambapo ananena,
Sure. Amen. Yes. Yes.
si yeye huwa ananena,
Amen.
ni Mungu.
Sure.
Nataka nikwambie hivi, sometimes huwa tunakaa kama wazimu, hata unaanza kufikiria ni nini ambayo umesema, hiyo maneno yote ulitoa wapi?
Amen. Uh-huh.
Praise be to God.
Amen.
But thank God, maandiko imetuambia vizuri sana, alichagua kunyamaza.
Sure.
Amen. Inaendelea kusema ya kwamba prophets are good pretender. Amen. They act as if they don't know. Nothing is hidden in their presence.
Uh-huh.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Hallelujah. 2 Kings 6 and verse number 17. Hapo ndipo nimeanzia. Hallelujah. Watumishi, amen, wakati mwingine wanaonekana kana kwamba they are good pretenders.
Amen. Uh-huh.
Yaani wakati mwingine anajua lakini anajifanya hata hajui.
Sure.
Lakini si kwa sababu ya kitu kingine.
Uh-huh.
Kuna kitu ambacho huwa anagojea.
Amen.
Anagojea mabadiliko.
Amen.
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 Sasa unaenda unakuta ya kwamba kuna mtu uliombea akaokoka, lakini the following day akapitia mahali akagonga moja.
Uh-huh.
Amen.
Jesus.
Alipogonga hiyo moja, si kana kwamba hatujui, tunanyamaza tu. Amen.
Amen.
Tunaenda tunasema kuna mabadiliko itapatikana.
Mm-hmm.
Tunazidi tu kufanya nini? Lakini si kusema ya kwamba haijulikani. Praise be to God. Ningetaka nisomewe tu 2 Kings 5 and verse number 20. Amen. Na ninajua ya kwamba itakuwa nzuri sana. Hallelujah. Wafalme wa Pili
Amen. Tunasoma katika Wafalme wa Pili 5 na mstari wake ni wa 20,
5. Amen.
na neno la Mungu linasema,
Yes.
lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami, asivyopokea mikononi mwake vile vitu alivyovileta.
Yes. Yes. Amen. Apostle, fikisha hapo kwanza. Maandiko inasema ya kwamba tazama. Amen. Elisha amemwachilia. Haleluya. Amemwachilia Naamani huyo Mshami. Amen. Kwa zile vitu vyote alivyokuwa amezileta. Haleluya.
Nataka sasa uanze kuandamana na mimi vizuri sana, ndiposa nikuonyeshe the spirit of Gehazi ni nini ambacho ninasema. Maandiko inasema ya kwamba Gehazi alikuwa pale. Ni wakati ambapo Elisha alimponya Naamani. Hallelujah. Remember that. Huyu hata ajui ni nani ambaye anacheza na yeye. Kwa sababu ilimkarimu tu Elisha kumwambia Naamani ya kwamba enenda ukajitumbukishe katika mto Yordani mara 7, na hakutoka kwa nyumba. Amen. Kuna mambo ambayo mtumishi wa Mungu ananenea akiwa kwake na ina reflect kwako. Hallelujah. Kuna uponyaji mwingine ananenea kwake lakini una reflect kwako katika jina la Yesu. Don't take for granted. Ndiposa wakati mwingine unakuta kwamba, amen, kwa sababu ya ile neema ya Bwana, amen, hallelujah, tusiichukue tu bure. Praise for the living God. Aliona hiyo yote. Huyu Gehazi aliona. Na kwa sababu huyu Naamani alikuwa amebeba mali ambayo atasema wakati ambapo nitaponywa nitafanya hivi. Hallelujah. Lakini wakati ule maandiko inasema ya kwamba haukuwa ni wakati mzuri wa kuchukua. Na ndiposa unamkuta huyu mtumishi wa Elisha, Gehazi, anajua ya kwamba, na hapa inaonekana wakati ambapo Elisha alikuwa anafanya ile kazi anaifanya ya Mungu, inaonekana alikuwa anamshibisha Gehazi sana. Na Gehazi anaonekana hakuwa mtu mzuri. Alikuwa ni mtu ambaye akipata anaziharibu kwa sababu kesho itapatikana. Amen. Praise be to God. Ni vizuri sana, na ndiposa nikakwambia ni vizuri sana tembea hatua kwa nyingine ukimfuata mtumishi wa Mungu aliye mbele yako. Kwa sababu kama tutafuata ile hatua moja kwa nyingine, amen, kuna mambo ambayo hatutaifanya. Praise be to God. Haya mambo, kama huyu kijana angekuwa ni kijana ambaye anajua ni nini anachokifanya, praise be to God, hangepatana na hii maafa ambayo inakuja kumpata. Praise be to God. Mungu atusaidie sana. Akaona tamaa, akawa na tamaa. Ebu imagine apostle, kuna mtu amekuja amemponya na amekuja na mahari nyingi kabisa. Amen. Hallelujah. Unajua unaanza kujiuliza kama umekaa pale na style, alafu unasikia kwamba anamwambia hizi vitu zako zote, amen, sihitaji hata kitu kimoja. Hey, hey. Naye Pastor Kiruri ako pale, amen, anaanza kuuliza ati nini Apostle Paul? Unasema sasa hakuna kitu tunachukua. Sasa mimi hizi vitu, anaingiwa na the spirit of greed. Hallelujah. Roho wa tamaa unaingia ndani yake immediately. Hallelujah. Na anaanza kufikiria sasa ametoka katika ile roho, kama vile watu hutoka katika roho hapa, hata maybe hata hapa kuna wengine wametoka katika roho ya Mungu, wako katika roho yao wanatembea tu.
Wanajisahau.
Oh my God. Wamejisahau. Yaani hata wamesahau mahali ambapo wapo. Amen. Nataka nikuambie hiyo ni roho ya Gehazi, na ikutoke katika jina la Yesu.
Amen.
Na ndiposa uwe katika ibada in the mighty name of Jesus. Sasa Pastor Kiruri amekaa hapa anagojea, amesikia apostle amesema hizi vitu, amen, sitaki, tembea nudi nazo. Yaani hata yule ambaye alikuwa amezileta amempembeleza, na yeye anamwambia hapana, si wakati wa kuchukua. Haleluya, rudi na hizi vitu. Praise be to God. Sema roho wa tamaa uniondoke.
Roho wa tamaa niondokee.
Sema roho wa tamaa uniondoke.
Roho wa tamaa niondokee.
Kwa sababu wakati na siku nyingi tumeingiwa na ile roho ya tamaa, lakini hatujui inatuelekeza wapi. Praise be to God. Mahali ambapo hii roho inatuelekeza, kama hatutajihadhari tutaona mahali inatuelekeza. Praise be to God. Wakati ambapo imeachiliwa iende, maandiko inasema namna gani hapo pengine apostle?
Biblia inasema ya kwamba
Ehe.
lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshamani, akakataa kuchukua mikononi mwake zile vitu alivyovileta.
Yes. Ehe. Eh. Ehe.
Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake.
Eh. Oh, the spirit of greed. Hallelujah. Kama akaapa.
Akaapa
Ni watu wangapi ambao huwa wanaapa wanaanza kusema kinyume cha mtumishi, kinyume cha mambo ambayo imekataliwa? Unakuta mtu anasema kama vile Mungu aishivyo milele, sinyamazi. Huyo ni mwenye ameambiwa anyamaze.
Na sitaenda kesha,
Kama vile Mungu aishivyo milele, siendi kesha.
na sitatoa pesa ya michango.
Oh my God. Hata sitahudhuria michango ya kanisa. Akaapa akasema kama vile Mungu aishivyo milele. Sasa ameingiwa na roho ya tamaa, akasema hizi vitu siziachi, ndiracitiga, nitakimbia mbio.
Kakibia pia.
Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivi, asema roho ya tamaa initoke.
Roho wa tamaa nitoke.
Sema sitakimbizana na mambo ambayo Mungu amekataza.
Sitakimbizana na mambo ambayo Mungu amekataa.
Haleluya. Kwa sababu kama nitakimbizana nayo, amen, itanipelekea kufa.
Hallelujah. Amen.
Maybe wengine tunaweza sema ya kwamba tuko lakini tulikufa. Yeah? Tunasema namna gani na Kizungu? We are but we are walking.
We are already dead.
Yaani unaona ni kimutu kinaenda lakini kimekufa.
Walking dead.
Walking dead. Walking? Are you the one?
No, no,
Are you the one? Anza kujiuliza vizuri na uanze kutafakari vizuri. Haleluya. Ndiposa wakati ambapo unasema no iwe ni, na wakati unasema yes ni.
no. Yes.
Kwa sababu acha niwaambie kitu moja. Amen. Sasa hii tunaweza kuwa wazuri sana, lakini katika himizo ya moyo wako inasema vizuri sana, I'm the one. Mimi ni moja. Amen. Niliyekataa kwenda kesha, niliyesema hakuna kitu nitatoa, watanipeleka wapi? Hallelujah. Let me tell you, mahali unasema watakupeleka tutasikia. Amen. Hey.
Mungu tusaidie.
Elisha refused to accept anything from Naaman because he didn't want the altar of God, amen, be defiled. Hakuna kitu alisema nitachukua kwa sababu hangetaka. Amen. Hangetaka kunajisi madhabahu ya Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Sema usiku wa leo sitachukua kitu chochote ambacho ni najisi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Usiku wa leo sitachukua kitu chochote ambacho ni najisi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni kama kanisa hawasemi. So hebu tuambie tena tuseme. Alafu amsha jirani yako, pengine alilala.
Haleluya.
Tumuukirie. Hebu tuambie tuseme tena.
Hebu rudieni hapa hivi mseme hivi. Sitakubali kuchukua chochote ambacho ni najisi mbele ya madhabahu ya Bwana ama mbele ya uso wa Bwana.
Sitakubali kuchukua chochote ambacho ni najisi mbele ya madhabahu, mbele ya uso wa Bwana.
Chochote ambacho Mungu amekataza sitachukua.
Chochote Mungu amekataza sitachukua. Hata mimi nilikataa vitu ya ofisi
Sikia.
350,000.
300,000. No 300 shillings. 300? 300?
Labda kuna mtu alikimbizana nazo. Wewe unasema uliachilia ziende. Na maybe kuna mwingine alisema wewe, wewe, oya. Oya. Nimetumwa. Oya. Amesema nani? Wewe simama. Unajua atasimama. Ulizo umekuja kwa nini? Nimetumwa na apostle. Hebu simama kwanza. Hizo vitu ambazo amesema sitaki. Amen. Nimeambiwa nichukue. Haleluya. Wewe, hebu ambia jirani, wewe unajua ni nini umechukua? Umechukua nini? Ni nini umechukua? Sikia sauti ya Bwana inaanza kukunenea. Amen. Inawezekana kuna mtu alikimbia.
Hakuna, walirudisha mpaka curtain, mpaka pegs, mpaka sufuria, mpaka vikombe, hatukupaki na kitu.
Haukuchukua kitu.
Ai.
Hukutaka.
We are blessed beyond measure.
Ndio hiyo roho ambayo tunahubiri siku ya leo. Amen. Haleluya. Tuwe kama baba yetu. It's not everything. Sio kila kitu. Amen. Ambacho kinaletwa kwa madhabahu tunachukua. Kwa sababu Elisha akasema ya kwamba sitachukua hizi vitu, sizichukui, na ili kwamba nisinajizi madhabahu ya aliyeishi mbinguni. Praise be to God.
Amen.
Hiyo ingine inasema namna gani mtumishi?
Neno la Mungu mnasema katika Wafalme wa Pili 5 na mstari wa 21 inasema, basi Gehazi akamfuata Naaman, naye Naaman alipomwona mtu apigae mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani?
Ehe. Mhm. Mm. Eh. Ehe. Mm. Yes. Ehe. Ehe. Hallelujah.
Mstari wa 22 nasema, akasema, amani.
Ehe. Mhm.
Bwana wangu Elisha amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili.
Ehe. Mhm. Endelea.
23 inasema, Naamani akasema, uwe radhi. Akatwae talanta mbili, akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake.
Mhm. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akakimbia akamfuata Naamani. Na ukumbuke ya kwamba huyu Naamani ni nini ambayo alikuwa ameponywa? Ni nini aliponywa? Aliponywa ukoma. Sasa alikuwa anarudi na vitu zake kwao nyumbani. Lakini huyu kwa sababu aliapa akasema kama vile Mungu aishivyo milele. Ni nini ambayo anakimbizana naye?
Ni ukoma.
Oh my God.
Ni goma.
Saa zingine ni vizuri tujue tunakimbizana na nini. Tujue mbio ambao tunaifanya tunafanya kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mwingi tunakimbia, lakini tunakimbia hasara.
Kai. Tunakimbia
Wakati mwingi tunakimbilia vifo. Kwa sababu kama Gehazi angejua ni nini ambacho alikimbia aende akachukue, hangeenda.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo, watu wa Mungu, ninaomba tujue tunakimbia tukienda wapi. Kimbilieni kwa Mungu. Kimbilieni kwa Mungu.
Hallelujah.
Kimbilieni kwa Mungu. Wacheni kukimbilia mauti. Wacheni kukimbilia kifo. Wacheni kukimbilia vitu ambavyo havina haja. Lakini kama tutafanya mbio, tuifanye tukielekea kwa madhabahu ya Mungu. Amen. Gehazi akapewa Lakini ukumbuke pale nilimwambia namna gani? Servants of God, they are good pretenders. Yaani wanatembea na wewe, wewe ukidhania ya kwamba hawakuoni, wewe ukidhania ya kwamba hawajui. Amen. Lakini utashangaa, utashituka wakati ambapo atakwambia chochote ambacho unakifanyia, wakati ambapo umejificha. Haleluya. Akapewa. Naamani hakusita kumpa, alimpa. Amen. Alimpa. Na wakati ambapo alipewa, amen, haleluya. Ninaona kwa sababu maandiko hayaniambii ya kwamba alienda na zile vitu pale kwa mtumishi wake. Kwa hivyo kuna mahali ambapo alizificha.
Oh yes.
Kwa hivyo kuna mambo huwa tunafanya maybe kwa giza na tunaiacha pale kwa giza. Halafu kisha tunakuja mtu amejidunga suti, mtu amejipamba vizuri sana na anakuja pale akitengeneza tai. Haleluya. Lakini yeye mwenyewe anajua ni wapi ametoka, ni nini alikiacha. Praise be to God. Yawezekana kuwa hata maybe unajua ni nani ulimwacha kwa nyumba
Jesus.
na ukajificha, ukakuja hapa kwa sababu kuna mkesha. Kuna mkesha.
Jesus.
Nataka nikuambie usiku wa leo, ile kitu itakusaidia ni kutubu. Na kama hautatubu, kuna hatari mbele yako. Praise be to God. Nataka nikuambie hivyo. Praise be to God. Hallelujah.
Ni kweli hakuenda na hizo vitu. Mstari wa 25 inasema, lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake.
My God.
Elisha akamwambia, watoka wapi? Gehazi.
Fikisha hapo. Fikisha hapo mtumishi. Pastor James, simama. Amen. Hakuna mtu ambaye anayejua mahali mchungaji ametoka. Hakuna mtu ambaye anajua amefanya nini. Praise be to God. Lakini amekuja katika mkesha. By the Spirit of God, kupitia mtumishi wa Mungu. Wakati ambapo Gehazi alikuja, my God, Elisha akamuuliza, umetoka wapi? Where are you? Praise be to God. Ulikuwa wapi na umetoka wapi? Kuna mambo ambayo huwa tunaulizwa, lakini katika kule kuulizwa tunaanza kuwa na kiburi, tunaanza kujiinua, tunaanza kurusha mikono, tunaanza kusema mambo mabaya, tunaanza kusema umachafu. Lakini nataka nikwambie hivi, hauulizwi umetoka wapi, si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu hata yule ambaye anakuuliza anakuhurumia usiku wa leo. Wengi wataulizwa umetoka wapi, lakini watadanganyana. Haleluya! Lakini kama ungejua ni nini ambacho mtumishi wa Mungu anaona, haleluya, haungesita kudanganyana, ungesema ukweli, kwa sababu haujui ni nini ambacho kiko mbele yako. Amen. Watu wengine wameleta ghasia kwa sababu ya kuulizwa tu umetoka wapi.
Kwa nini hukuji kwa ibada?
Unaanza tu mafarakano, swali kidogo tu. Kaa chini mtumishi. God bless you. Haleluya. Nahimizika moyoni kama kuna wakati ambao tunafaa tulilie Mungu, Ambao tuambie Mungu tukumbuke, ambao tuambie Mungu tu nisamehe. Ni usiku wa leo, usiku wa kubadilika, usiku wa mabadiliko katika jina la Yesu, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anaona.
Hallelujah. Amen.
Sijui ni nini ambacho Mungu anaona ndani yetu.
Hallelujah.
Tubadilike, tubadilike, tubadilishe nia zetu, tuachane na tamaa. Akaulizwa, umetoka wapi?
Umaku.
Ni kuuma. Alisema namna gani?
Biblia inasema akaulizwa, Elisha akamwambia, watoka wapi?
Sikia. Umetoka wapi?
Gehazi. Akanena, mtumwa wako hajaenda mahali,
Haya.
nimekuwa tu hapa.
Huko ndiko tugaga apostle.
Kwa nini hukuji kwa ibada? Apostle, mimi ni wa hii kanisa tu, sijaenda mahali,
Sijaenda mahali. Lakini ukujagi? Umeulizwa kwa nini ukujagi ushirika? Sijabadilika. Sija change kanisa.
niko tu.
Niko tu. Na dakika hiyo hiyo unaanza kuleta maneno. Amen. Na umeulizwa swali kidogo. Hiyo inaleta fujo. Inaanza ni kama moto. Sijui kwa nini niliulizwa nikaambiwa. Amen. Kama ungejua ni kwa nini unaulizwa hilo swali, amen, ungekuwa chini umepiga magoti. Nasema tu nisamehe. Mungu nisamehe. Machozi ikikudondoka, amen, kiambia Mungu tunaomba nisamehe, nikumbuke. Haleluya.
Jesus.
Hilo neno ninalisikia, ninasikia hata katika moyo wangu nikihimizika, nasikia machozi ikitaka kunitoka. Si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ni usiku tunafaa tubadilike. Praise be to God. Hallelujah. We have to change. Wacha kuwaga tu na mahasira na haujui ni nini ambacho unaambiwa. Praise be to God. Humble before the presence of God. Nyenyekea mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa namna gani mtumishi?
Biblia inasema mtumwa wake akasema, sijaenda mahali. Mstari wa 26 inasema akamwambia,
Hebu uliza jirani yako, ni wapi umeenda wewe?
wewe umeenda wapi?
Umetoka wapi?
Umetoka wapi?
Amekwambia ametoka wapi?
Unafanyaga nini?
Hii nikiwikaga. Huwa unafanya nini?
Umeficha nini?
Ni nini umeficha?
Umebeba nini?
Umebeba nini? Muulize tena. Tumeletana na wewe, ni nini ambacho na uamshe mwenye analala, please.
Umetoka wapi? Umetoka nini? Hata kama umevaa vizuri.
Hii unaweza kuwa mzuri sana lakini kuna kitu umeficha. Wengine wanabeba vitu inaitagwa ithito.
Ilisi.
Irisi.
Ati mtoto asisikie uoga.
Siku moja wale watu wa nguo ndefu walienda mahali wakaimbia Mungu sana. Let me tell you. Si kusema ya kwamba kwa sababu umevaa nguo ndefu umeokoka. Amen. Walienda mahali wakaimbia Mungu sana, wanaimbia dada yao ambaye alikuwa amekufa. Wameimba, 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 wameimba. Alikuwa na nguo za white na ilikuwa skirt. Wameimba, wameimba, wameimba. Once akaanguka, na mahali ambapo alianguka kulikuwa na matope. Sasa wakati alianguka, si ni lazima dada wengine wangemchukua? Na kwa sababu alichafuka, wangefanya namna gani? Wangemchukua waende wambadilishe.
Sikiza vizuri. Na wakati ambapo walimchukua akaenda kumbadilisha, wakaona kitu.
Kitu.
Wakaona kitu kimefungwa wapi? Hapa kwa kiuno. Hebu uliza huyo ambao mmekaa na wewe, umefunga nini?
Uko na nini wewe?
Amen. Unajua mwingine anaweza ruka hapa, aruke aruke, muone kitu kimeanguka pa.
Ama ndio analala, ni sababu anasinzia hii mtu.
Amen. Alipobadilishwa wakamwacha akaekae pale. Alafu kisha akarudi kwa nafsi yake. Wakati alijiangalia akaona yale mavazi ambayo alikuwa amevaa siyo yake. Akastaajabu, akastuka. Sasa ile shida ilikuwa kubwa ni hii. Alitoka vizuri na akaenda kuungana na wale wengine. Akakuta sasa ibada ni kama inaisha. Akauliza mmoja wao, ni nani alinie nilibadilisha?
Kuna kitu aliona.
Wakati aliambiwa tulikuwa watatu, akauliza, nimuonire?
Mliona
Mliona? Wale wanasema nini? Tuliona. Nini?
ilisi.
Yule dada tena chini pa, akaanguka. Amen. Kwa sababu alidhania ya kwamba haitaonekana, lakini ilionekana. Ambia ndugu yako na dada yako hapo, mwambie hata ukificha sana itajulikana.
Hata ukifikicha chana kitajulikana.
Wewe ficha kabisa, kama vile huyu mtumishi Gehazi alivyoficha na akasema ya kwamba mimi sijaenda mahali, mimi niko tu hapa, nilikuwa hapa tu, sijaenda mahali. Lakini nimekwambia mtumishi wa Mungu alitembea na yeye. Haleluya. Wakati nataka nikwambie usiku wa leo, mahali ambapo huwa unaenda, mambo ambayo unaifanya, haleluya, Roho wa Bwana anatembea na wewe.
Haleluya.
Huwezi jificha. Praise be to God.
Roho wa Bwana amejaa kila mahali.
Ni wapi utajificha? Hakuna. Amen. Gehazi thought his master was foolish to refuse the gifts and went ahead and collected them. Wakati mwingine sasa mimi kama ni mimi ningekimbizana na zile hizo vitu ambazo my dad amesema azirudi, ningefanyika, ningeona kama yeye ni mjinga. Amen. Lakini kati ya baba yangu na mimi ni nani mjinga? Lakini alifikiria sana yule mtumishi ni mjinga, amekataa kuchukua mali, mimi nitazichukua. Haleluya. Hey, jua ni nini umepeleka kwako nyumbani. Wakati mwingine sisi ndio ambao tunajipelekea shida kwetu manyumbani. Wakati mwingine sisi ndio tunapelekea watoto wetu kuisha kwa sababu ya mambo ambayo tunaifanya, kwa sababu ya mambo ambayo tunayaongea, kwa sababu ya mambo na tamaa. Lakini Mungu atusaidie in the name of Jesus. Maandiko inasema namna gani dada?
Biblia inasema, akasema sijaenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo ulipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni?
Ehe. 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 Gojea sasa baba. Gojea. Tumeambiwa hapa mara mingi sana. Unaulizwa kwa nini hukuja kesha? Ilikuwa safari. Kwa nini hukuji mkesha? Nilichoka sana. Yaani unatafuta excuse. Sikia vile anaulizwa hapa. Je, Huu ndio wakati wa kupokea
Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha Kanyamu,
pesa. Ni wakati wa kupokea pesa.
au kupokea mavazi
Ni wakati wa kupokea mavazi
au mashamba
au mashamba.
ya mizaituni
Oh my God, ya mizeituni na mizabibu
na mizabibu na kondoo
na kondoo na ng'ombe.
na ng'ombe na watumwa na wajakazi.
Oh God. Sikia.
O pastor, ng'ombe yangu ilizaa, lazima niiangalie.
Praise be to God. The spirit of
Jahazi,
the spirit of ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, na imejaa kanisani.
jahazi. Jesus.
Na kama hii roho haitakufa italeta shida. Praise be to God. Wewe unafikiria ameanza kuulizwa hivyo? Ni mara ngapi wewe umesimamishwa na mtumishi wa Mungu anaanza kukuuliza maswali, wewe hujibu namna gani? Mshokagia atia? Ngai wetu akiriega muno haha.
Apostle, elewa tu.
Unasema namna gani?
Apostle, elewa tu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, niinulie mkono wako tu please. Amen. Tumeokoka, tunaenda mbinguni. Amen. Are you serious? Amen.
Wanasema tumekuwa mkali sana kwao leo.
Ilianza, lazima isukumwe. Na hivyo ndivyo Mungu alikuwa amepanga leo.
Amen.
Dadi amesimama hapa, nilikuwa namwangalia tu. Amen. Hĩndĩ ĩyo ngũigua ndanyitwo na gũkũ, ilikuwa inashikwa hapa, unaona ya hapa na hapa, unainuliwa vizuri, unaletwa, unaanza kusema mamitiga, wacha sasa hapo, halafu anakuachilia. Amen. Sijui umesema namna gani wakati ambapo dhugunui imeitwa hapa, wakati ambapo baba anasema tumesema namna gani, katika mawazo yako umesema nini? Si umesema venye umesema? Si umejua venye umesema? Wengine wamesema hii na apostle umetuchuna sana. Hapana, leo ilikuwa ni siku ya kushikwa. Sema kushikwa, kushikashikwa. Haleluya. Na ni mzuri. Amen. Kama hatungefunzwa ama tuchapwe. Sisi tumelelewa na mama. Baba mimi hajawahi nichapa, lakini mama aliniguza vizuri. Haleluya. Mama aliniguza vizuri. Sema vizuri. Vizuri. Mama anajua kuguza. Nakumbuka vita mwisho, it was 1993. 1993. Mama alikuwa ameweka shilingi 5, ilikuwa ya mashilingi. Na wakati alipokuwa ameiweka pale, nikachukua shilingi 2, nikaenda pale nyuma ya nyumba, nikaifunika kwa mchanga. Na nilipoifunika kwa mchanga, sasa nikagojea nikienda shule niende nichukue nikanunue biscuit. Biscuit ilikuwa ndururu. Amen. Ndururu. Kuna ka biscuit kalikuwa kamechorwa kajogoo, kengine kamechorwa rabbit. Sijui ni nani aliikuta hiyo. Mlikuta? Ni wangapi walikuta? Okay. Naona ni mmoja. Amen. God bless you. Hallelujah. Wakati nilichukua, kumbe ilikuwa ni mtego. Ni nini? It was a trap. Tulipokuwa tunasema tunaenda shule, nikasikia tumeambiwa ukai. Tulikuwa mimi na huyu, amen, na dada yangu. Praise be to God. Ukaulizwa, no, woya. Sasa unajua mtu mwenye anaibaka macho anatoaga yote akikana. Amen. A pretender.
Anaanza kusema mimi sijui, mimi sijachukua, lakini mama mzazi ni nani? Amen. Hasa kwa vile anatuangalia sisi wote hivi, immediately akajua. Na sijui mzazi huwa anajua na nini. Wacha nikwambie, nilirukiwa kofi, ilikuwa nzuri, nikasikia kama nimeambiwa enda uchukue ulete. Nilitoka mbio, nikaenda nikachukua na mchanga, nikarudisha mahali ilikuwa. Kutoka hapo jijazie ilienda namna gani? Jijazie ilienda namna gani? Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. Nikasema hakuna ingine nitapigwa, kwa sababu nilikuwa nakumbuka. Praise be to God. Wakati mwingine ni vizuri kufunzwa. Amen. Kwa sababu ya kesho. Hayo mafundisho ambayo tunafunzwa, praise be to God, sio bure. Sio bure. Haleluya. Kubali kutengenezwa. Tukubali kufanya nini? Kutengenezwa. Haleluya. Nilikuwa nafurahia sana kwa sababu huyu naye alikuwa kichwa ngumu sana. Huyu hakuna kitu angechukua akurushie. Anachukua shoka anakukimbisha nayo akilia huyu. Amen. Lakini nilikuwa nafurahia mama akimpiga. Kuja nasema alikuwa amenichukulia shoka. Hiyo tu shoka. Shoka. Atatengenezwa. Mimi nafurahia hapa. Amen. Lakini nimefurahia hiyo ni maneno. Hauwezi lala. Praise be to God. But I thank God today. Amen. Kama singetengenezwa. Nilikuwa naangalia vile Gehazi, kama Gehazi angekubali kusikia na kutii, kuna mambo ambayo hangemkuta. Naomba tu usiku wa leo, kama vile Mungu aishivyo milele, let us change. Wacheni tubadilike, especially wakati na muda ambao tunaishi ni hatari kubwa, kwa sababu watu wanaambiwa lakini hawasikii, lakini wasijue ni nini ambacho kinaenda kuwakuta. Hallelujah. Maandiko inasema kuna in the book of Joshua, wakati ambapo wana wa Israeli walipiga mji wa Yeriko. Amen. Maandiko inasema vizuri sana, Mungu akasema ya kwamba kwa sababu umepiga Yeriko, hata hiyo mji mwingine ambao ulikuwa unaitwa Ai, amen, mtaweza kuushinda. Praise be to God. Lakini kuna jambo ambalo Mungu alikuwa amesema, hata kama mtapiga Yeriko msibebe hata kitu chochote. Haleluya. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Akan, Akan the son of Karemi. Alikuwa Mkikuyu. Amen. Akan the son of Karemi alikuwa Mkikuyu. Hallelujah. Praise be to God.
Akan.
In the book of Joshua 7. Amen.
Joshua
7. Utaanza pale mstari wa 7, 19, 20, 25 and 26.
Joshua 7.
Hey. Amen.
20.
Utaanza pale, hebu soma mstari wa 7 kwanza. 7 7.
Joshua 7:7 Biblia inasema Kiswahili. Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umenivusha watu hawa mto wa Yordani?
Hebu soma 19.
19 nasema, Yoshua akamwambia Akani,
Good.
Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli,
Yes.
ukaungame kwake Uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko inasema vizuri sana. Yoshua akamwambia Akan, usinifiche mwanangu. Amen. Usinifiche chochote ambacho ulichokifanya. Praise be to God.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu alikuwa amewaambia ya kwamba, amen, mtakapofika ule mji muupige, msibebe chochote. Amen. Ni mara ngapi ambao huwa tunaambiwa lakini hatusikii? Akan akaendelea. Ehe.
Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya.
Yes. Ehe. Ehe. Yes. Kweli
Dhambi haya na haya,
nimefanya mambo. Hakusema ni nini alifanya. Haya na haya ni nini?
kuiba, kupoteza.
Sasa umekuja kwa mchungaji amekwambia umefanya nini? Mwambie apostle, nimefanya hii na hii. Umemwambia nini? Haleluya. Ehe, inaendelea kusema namna gani mtumishi?
Biblia inasema, nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha,
Aha. Joho ilikuwa ni kabuti ya Kibabeli.
injoho
Ehe.
na kambari ya dhahabu,
Na kabali ya dhahabu,
uzani wake shekeli 50,
uzani wake shekeli 50.
basi nilizitamani
Basi nikazitamani.
nikavitoa, tazama,
Oh, nikazitoa, tazama.
vimefichwa mchangani
Yeye alizificha mchangani
katikati ya hema yangu,
katikati ya hema yake,
na ile fedha chini yake.
na ile fedha chini yake.
Basi
Na ukumbuke vizuri sana, hapa inasemekana ama Mungu aliwaambia ya kwamba, haleluya, aliwaambia vizuri sana ya kwamba msibebe chochote. Amen. Na ndiposa umekuta pale Gehazi anaulizwa, huu ndio wakati mzuri wa kubeba hizi vitu zote ambazo tumesomewa. Huyu naye amebeba hii, na wanasikia vizuri sana, wameambiwa wasifanye nini? Wakati ambapo tunahubiriwa tunaambiwa msizini, msifanye hii, msiibe. Amen. Lakini tunaenda tunafanya hiyo yote na tunajipangusa. Unakuja ukiwa sawa. Amen. Eh? Unakuja ukiwa sasa hiyo mtu anakujaga amechoka. Angalia. Anakujaga umechoka.
hiyo ni walking style.
Ya mtu mwenye amefanya hiyo maneno. Hallelujah. Yes, we are good pretenders sometimes. Apostle, sijafanya kitu. Hallelujah. Lakini Mungu anaona. Hakuna kitu tutaficha Mungu. Praise be to God. Kuna wakati hata mimi nilikuwa nafanya hiyo na nimeokoka.
Don't say
Yes.
ai
Ukweli.
Jesus.
Umeokoka. Kuna kuokoka apostle na kuna kukombolewa.
Amsha jirani yako mwambie sikia hii mambo wewe. Kuna watu wamelala wote tatu.
Amen.
Amsha yeye mwambie sikiza.
Yaani hauna pingamizi kwenda kanisani na kusema umeokoka. Hauna shida ukienda pale nje kufanya mambo ambayo unafanya na unaenda kanisani. Hapana. Amen. Kwa sababu katika nafsi zetu hazijakombolewa. Lakini wakati ambapo utaguzwa na ukombolewe, amen, hiyo ndiyo siku ambayo utaogopa dhambi.
Amen.
Ukiona dhambi unakimbia, ukikanywa unasikia. Haleluya.
Hallelujah.
Uliza jirani yako, ni kuokoka ama ni kukombolewa?
Ni kuokoka ama ni kukombolewa?
Mwambie kombolewa.
Kombolewa.
Kwa sababu hata usiku wa leo ninajua ya kwamba kuna watu watakombolewa hapa. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Tumesikia vile Akan Lakini dakika ya mwisho, amen, amen, huyu Gehazi kwa sababu alikataa na akakana na akaambiwa ni vizuri sana mtumishi wa Mungu, si roho yangu imetembea na wewe hata wakati ambapo ulikuwa unapokea. Amen. Na saa hiyo amekaza macho, mimi hakuna kitu nimechukua, mimi hiyo maneno unasema ni ya uongo, mimi maneno ambayo unasema sijui. Amen. Kwa nini unaniekelea mzigo? Amen. Sasa hiyo shetani anaanza kupiga akiwa na huku ndani ya makoti ya majacket, anapiga tu makofi. Amen. Wewe ng'ang'ana, malizana na hii maneno nikumalize. Haleluya. Maandiko inasema vizuri sana, alipokataa aliambiwa ya kwamba amen, lazima tu exchange. Si umechukua? Si umetembea? Si umekataa? Sasa ile kitu iko ni hii, pokea. Receive the leprosy of Naaman. Akapokea kifo, akapokea mauti. Haleluya. Yaani hata zile vitu ambazo alibeba hazikumfaidi kitu. Kuna mambo ambayo tutafanya itatucost, lakini haitutafaidi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie usiku wa leo tunapoenenda kubadilika. Mungu atusaidie usiku wa leo. Haleluya. Kwa sababu sisi hatutakufa. Haleluya. Lakini tutabadilika. Haleluya. Praise be to God. Stay away from Gehazi. Stay away from the spirit of Gehazi. Amen. Kwa sababu inaleta mauti. Praise be to God. Haleluya. Hizi ndizo point ambazo utakuta ya kwamba roho wa Gehazi, ukijikuta na hii roho, ujue ya kwamba una roho ya Gehazi. The spirit of greed. The spirit of, hiyo ni nini? Yeah? Tamaa.
Mukoroko.
Gukoroka. Amen.
Hata wale wanakula tithe ni mukoroko.
Kai mwadhani. Hapa lazima tutatubu sisi wote. Amen. Hapa. Hallelujah.
Wanafanya nyumba ya Mungu ikose chakula.
The spirit of tamaa. Amen. The spirit of rice. Roho wa nini? Wa uongo. Praise be to God. Kama unajua unatuma uongo, unakuwa tu kujificha jificha hivi, jua hiyo unanyemelewa na nini? Na roho ya Gehazi, the spirit of snake, roho ya nyoka.
Jahazi.
Amen. Tujiangalie sana, roho ya nyoka. Hallelujah. And lastly, the spirit of hypocrisy.
Roho wa unafiki.
Amen. Ni roho wa unafiki.
Hika, uhika.
Praise be to God. Mungu atusaidie usiku wa leo. There was a time, na ni vizuri sana mtumishi wa Mungu amenena in the book of Acts 5. Praise be to God. Kuna mtu mmoja jina lake alikuwa anaitwa Anania na mke wake Safira. Praise be to God.
Amen.
Wakashikwa na hii roho, the spirit of Gehazi ikawaingia. Wakaona ni vyema wadanganye roho wa Mungu. Lakini nataka nikwambie hivi, mtumishi wa Mungu, amen, Petro akasimama pale katika madhabahu, amen, akawauliza, kwa nini mumeingiwa na roho wa shetani? Mumeona ni vyema mdanganye roho wa Bwana.
Hapa hakuna kitu kingine ambacho kufuata.
Na hawakuwa wanaona roho wa Bwana, walikuwa wanaona mtumishi wa Bwana.
Yes. Sometimes, na hivyo ndiyo tunaonaga. Tunaonaga tu Apostle Paul amesimama pale, tunaona Pastor James amesimama pale, tunaona Pastor Jeremiah amesimama pale, Pastor Mwangi wa Gatamayo amesimama tu.
Wanadhania ni njaa
Wanamuona tu pastor pale. Amen. Lakini hawaoni roho wa Mungu aliye ndani yake, anayepenyeza na kuona kilicho sirini. Na kuuliza kwa nini ulifanya hivi? Unastuka. Amen. Anaanza kusema ya kwamba hatujafanya kitu mchungaji. Haleluya. Alipodanganya roho wa Mungu akafa. Maandiko yanasema ya Mungu akafa, vijana wakamchukua wakampeleka akazikwe. Mke wake ndiyo huyu naye. Unajua vile wanakujaga?
akiwa na kibeti,
Wanakujaga namna gani?
na walikuwa wameuza shamba,
Amekuja na alikuwa ameuza shamba, pesa imejaa kwa kibeti. Tothikuisha tumia ni mara kuwa besha.
lakini hao si washirika wa Nakuru.
Si wa Nakuru na si wa Thogonoi na si washirika wa Victory. Amen. Na sio wale wamekuja usiku wa leo. Haleluya. Akaulizwa Safira, yeye anafikiria bwana yake ako
Anadhania amepeana kitu, ameenda kukunywa chai na hapo ndani.
ameenda pale katika ile kanyumba pale amewekwa anakunywa kachai. Kwa sababu sasa amekuja sana, ameleta vitu pale mbele ya madhabahu sasa. Lakini alikuwa anakuja aonekane na atambuliwe. Amen. Lakini akaulizwa, najua sometimes ni vizuri sana. Amen. Tujue ya kwamba mtumishi wa Mungu, Roho wa Mungu anatembea na sisi. Kuna mahali tutajificha. Ni vizuri tuwe na roho ya kunyenyekea, tuwe na roho ya kusikia, tuwe na roho ambayo itakubali kuacha. Amen. Praise be to God. Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Hallelujah. Praise be to God.
Amen.
Naenda kumalizia. Hiyo nimekufunza kuhusu the spirit of Gehazi.
Tusimame sisi wote tusikie ingine tukiwa tumesimama, kwa sababu naona ni kama neno linaibiwa.
Amen.
Amsha jirani yako, mwambie tumesimama, mwambie fungua macho. Na ikiwezekana kama utanipigia picha mtu mwenye alikuwa amelala, nitakupea 500. Kila kesha nafanyaga hivyo. A very good kesha, picha yenye mtu amefunga macho na amemwaga mate, you qualify 500.
The Bible says in the book of Proverbs 18 and verse number 21.
Wacha tusikie hiyo tukiwa tumesimama. Proverbs,
Proverbs 18:21.
katika kitabu cha Proverbs 18 and verse 21, Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao wapendao watakula matunda yake.
Amen.
Kanisa turudie tuseme, mauti na uzima
Mauti na uzima
huwa katika uwezo wa ulimi,
huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao
na wao waupendao watakula matunda yake.
watakula matunda yake.
Amen.
Hallelujah. Usiku wa leo, the life, the death and life. Amen.
Amen.
Inasema vizuri, death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof. Praise be to God. Usiku wa leo ni vizuri sana tujue ya kwamba uhai umebebwa katika ulimi, kifo kimebebwa katika ule tena ulimi. Na maandiko imesema ya kwamba na waupendao watakula matunda yake.
Yeah.
Praise be to God.
Hallelujah.
Usiku wa leo ninataka tu ujiulize, ni nini ambacho kiko katika ulimi wako? Ni uhai ama ni kifo? Praise be to God. Rehema za Bwana, mercies of God. In the book of Romans 8:14. Nataka kumalizia. In the book of Romans,
Katika kitabu cha Warumi 8 na mstari wake ni wa 10, neno la Mungu linasema hivi: na Kristo akiwa ndani yetu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya uhaki.
Rumi 8 mstari wa 14. The mercies of God. Amen. Hallelujah.
And if the Christ is in you, the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness.
Yes. Romans 8:14.
14 nasema, for as many as are led by the Spirit of God, they are sons of God.
Yes. Good.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Hapo wale ambao wanaongozwa na Roho,
Wa Bwana,
hao ni wana wa Mungu.
wana wa Mungu.
Lakini wale ambao wataongozwa na tamaa za mwili, wale ambao wataelekezwa na mawazo yao, amen, baba yao ni nani? Praise be to God.
Amen.
Nataka niwaambie hivi usiku wa leo, wale ambao wataongozwa
Jesus,
na Roho wa Mungu,
help me, Lord.
hao ni wana wa Mungu. Rikatarababo zete yantere babo yande. Nataka tu tuweze tu, in the mighty name of Jesus, chukua dakika yako, ambia Mungu ni asante kwa sababu umeniona.
Thank you.
Ambia Mungu ni asante kwa sababu umenisikia. Ambia Mungu ni asante kwa sababu imefanyika siku ya leo. Ambia Mungu niondolee usiku wa leo. Oh my God, in the mighty name of Jesus. Baba, ninaomba usiku wa leo tuondolee tamaa za Gehazi, tuondolee mfalme wa ajabu. Oribazete yantere boborian rikatarama yantere baborian.
Jesus.
My God, you are worthy, King of Kings.
Jesus.
Umesema ya kwamba wale ambao wataongozwa na Roho wako Bwana, hao ndio wataokuwa watoto wako Bwana. Tunaomba mfalme, kwa sababu siku ya leo Baba tumesikia mengi Bwana, ukaweze kututendea Bwana sawa sawa mfalme na mapenzi yako Bwana.
Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Ni asante kwa sababu ya usiku wa leo Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Nimekubali Bwana,
Uinuliwe mfalme wa ajabu.
nimekubali Bwana,
Nena nasi Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni Mungu mwema Bwana.
nimekubali Bwana,
In the name of Jesus, Holy Spirit of God, let us, O Lord, utuongoze Bwana katika jina la Yesu Kristo.
tawala maisha yangu.
Tunakiri na vinywa vyetu mfalme, kwa sababu umesema ya kwamba Jehova, kifo mfalme Jehova, my God, the death and life, umesema iko katika ndimi zetu Bwana.
Jesus,
Tunaomba usiku wa leo Jehova, hatutakufa Jehova, hatutaangamia mfalme wa ajabu, kwa sababu usiku wa leo tutafanyika wana wako Bwana, tutafanya mausio yako Jehova, tutatembea katika njia zako. Oh my God, tufungue mfalme masikio ya kiroho, fungua macho yetu ya kiroho Bwana, tuweze kusikia mfalme, tuweze kutambua Bwana uwepo wako vile ulivyo Jehova, in the mighty name of Jesus.
Jesus,
Baba, ninaomba usiku wa leo, kama vile mfalme ulivyonena Bwana, Jehova mfalme wa ajabu, ni wakati mwingi tunatembea na makuhani, ni wakati mwingi ambapo tunatembea Jehova, my God and my Father, lakini Jehova macho yetu hayaoni, masikio yetu hayasikii. Lakini usiku wa leo Bwana, tunaomba Jehova Jire ifanyike kwetu Bwana, na ili kwamba Jehova Jire unapotunenea mfalme wa ajabu, unaposema na sisi Jehova Jire, Roho wako mfalme atembee pamoja nasi Bwana. Unapoachilia mfalme kutukanya Bwana, Baba Jehova, tukaweze kusikia. In the name of Jesus, Holy Spirit of God, tembea sasa Roho wa Bwana, tembea sasa Roho wa Bwana, tembea sasa Roho wa Bwana, shuka sasa Roho wa Bwana, shuka sasa Roho wa Bwana. Nena na watu wako Roho wa Bwana, semezana na watu wako Roho wa Bwana. Jehova, unapoachilia Baba, achilia kwetu Jehova. Tunaomba rehema zako Baba zitembee na sisi. Tunaomba Baba Jehova Jire, oh my God, ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye na uweza kama wako Roho Mtakatifu? Uinuliwe mfalme wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Hii asante Roho wa Bwana. Hii asante Jehova Jire. Hii asante wewe unaonaye sirini Bwana, wewe ambaye hutazama na kuona sirini Bwana, wewe ndiye ninayemtamania usiku wa leo Bwana. Tunahitaji Roho wako Bwana, tunahitaji masikio yetu yafunguliwe, tunahitaji rehema zako Bwana katika jina lako takatifu. Tunaungama dhambi zetu mbele zako Bwana. Tunasema ya kwamba tumekuasi, tumekuasi katika njia moja na nyingine Bwana, lakini usiku wa leo Jehova, kama vile uishivyo milele Bwana, achilia Roho wako Mtakatifu, achilia Roho Mtakatifu, achilia Roho Mtakatifu, achilia Roho wako Mtakatifu Bwana, aweze kuminister ndani yetu Bwana, aweze kutenda makuu Jehova, katika jina la Yesu. Oh Jehova, tunakuabudu Bwana, tunasema wewe ni mwema Jehova Jire. Usiku wa leo Jehova Jire, wewe ni Mungu mwingi wa rehema Bwana. Tunakutazamia wewe Jehova Jire, tunatazamia rehema zako Bwana, tunatazamia ukuu wako Jehova Jire, tunatazamia mfalme Jehova ufufuo wako Bwana, tunatazamia kibali chako mfalme usiku wa leo, tunatazamia mfalme uponyaji wako Jehova, tunatazamia ufufuo wako usiku wa leo Bwana. Tutendee Jehova Jire walioshikwa mateka usiku wa leo Jehova, achilia ufunguo wako Bwana katika jina la Yesu. Unajua ya kwamba Jehova sisi tumeasi Jehova Jire, lakini usiku wa leo tunalihimidi jina lako Bwana. Wewe ni Mungu Jehova usiyepungukiwa. Wewe ni Baba Jehova Jire. Tenda usiku wa leo, tenda Jehova watoto wako Baba. Nena watoto wako wanakusikiza Bwana. Nena na hao Jehova Jire. Roho wako Mtakatifu Bwana Jehova, in the mighty name of Jesus. Holy Spirit of God, Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, penya katikati yetu, penya katikati yetu, penya katikati yetu, penya katikati yetu. Waliofungwa wafunguliwe Jehova, walioshikwa waachiliwe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu Bwana, wewe ni Mungu mwenye uweza Jehova. Achilia mtetemeko wako Bwana, achilia rehema zako Bwana, achilia ukuu wako Bwana, katika jina la Yesu. Father, we thank you. Holy Spirit of God, utawale juu yetu, utawale juu ya wazee, utawale juu ya wamama, utawale juu ya vijana, utawale juu ya watoto wadogo. Baba, tenda usiku wa leo, tunakungoja utende Jehova, katika jina la Yesu. Wewe ni mwamba imara usiotingizika.
My God and my Father, do it now, Lord. Baba mfalme wa ajabu, achilia ukuu wako Bwana, achilia kibali chako Ebeneza kwa wale ambao Jehova Jireh wameachilia mioyo yao kwako Bwana. Ninaomba Jehova Jireh ukawakumbuke Jehova Jireh, unawao mfalme wa ajabu waliokuasi Jehova Jireh, lakini usiku wa leo Jehova ni kwa sababu ya neno lako Bwana wametayarika ndani ya mioyo yao Bwana, ya kwamba wanapokimbilia kwako Jehova, ukasema ya kwamba Jehova nyumba yako ni mviringo Jehova, na yote yakimbiaye mahala pale rikataramayante baboria rebazeteri mayantoro. Jehovah, we thank you, Lord. Baba ni asante Jehova Jireh. Usiku wa leo mfalme wa ajabu, we humble before your presence, O Lord. We humble before you, my Redeemer. We humble before your throne, O Lord. In the mighty name of Jesus. Baba, ninaomba usiku wa leo, wacha uwe ni usiku wa kukumbukwa Bwana, wacha uwe ni usiku Jehova wa kuacha yote Bwana tuliyoyabeba Jehova Jireh. Wacha uwe ni usiku Jehova wa kuachilia yote Bwana ambayo tumekuwa tukibeba Bwana. Oh, wacha uwe ni usiku wa ukombozi katika jina la Yesu. Neema yako Bwana itembee na sisi, ukuu wako utembee na sisi Bwana. Horikatayanterebaboria. Jehova, tunalihimidi jina lako. Wewe ni Mungu Jehova Jireh. Rehema zako ni nyingi Bwana, ukuu wako ni mwingi Jehova Jireh, katika jina lako takatifu Baba tunalihimidi jina lako. Ebeneza, wewe ni Mungu, ni nani aliye kama wewe Bwana? Oh my God and my Father, kama uko mahala pale na ungetaka kumkubali Bwana kama kimbilio na wokovu wako, kimbia katika madhabahu sasa, kwa sababu ni usiku wa kukombolewa, ni usiku wa kukombolewa. Kama uko mahali pale na ungetaka sasa kubadilishiwa maisha yako, maisha yako yamekuwa magumu, si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu wewe unajihoji katika mawazo yako, unajua moyo wako vile ulivyo. Ninaomba sasa, kimbia katika madhabahu katika jina la Yesu. Kimbia katika madhabahu upate wokovu wako katika jina la Yesu. Jehovah, we thank you. Holy Spirit of God, ninaomba Jehova Jireh usiku wa leo, Jehova tutembelee Bwana, neema yako na itutoshe Bwana, huruma zako na zitutoshe Jehova, in the mighty name of Jesus. Holy Spirit of God, ninakuabudu Jehova Jireh, ninalitukuza jina lako Bwana. Baba, ninaomba Jehova Jireh, tunakemea roho wa nyoka, tunakemea roho wote wa tamaa, tunakemea roho zote chafu katika jina la Yesu. Maroho zote ambazo zinanyemelea, maroho ambazo zinatudanganya, maroho ambazo zinatudanganya kwamba roho haoni. Hata usiku wa leo Roho wa Bwana anatembea, hata usiku wa leo Roho wa Bwana anaona. Ninaomba Jehova Jireh, Jehova Nisi, El Shaddai, nena pamoja na sisi Bwana. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. Thank you King of Kings. Naomba walioketi tuinuke sisi wote, tuinuke sisi wote walioketi katika jina la Yesu. Oh my God, kama tungejua uwepo na uweza wa Bwana vile ulivyo, ninajua ya kwamba tumeambia Mungu wetu aturehemu, tuambie Mungu wetu atusikie katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. Thank you my Redeemer, my Father. In the mighty name of Jesus, my God. Baba anataka tu ukaribie ukaweze kuendeleza. In the mighty name of Jesus. Thank you Jesus.
Tumpigieni Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you Holy Spirit.